Tulisikilize ili kichwa boksi. Tusikilize hichi kichwa empty kidogo.
Taarifa za kuaminika kwamba wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu. Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema ya taifa letu. Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuhamasisha maandamano. Sasa ukiangalia pia wanaharakati wamebeba ajenda za maandamano.
Hapo kwenye haraka, kwa wanaharakati.
Sasa nini wanataka kukifanya? Maana yake ni kuleta shida, kuleta taharuki na kuvuruga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa jambo hilo inaelekea wenzetu hawataki utulivu katika nchi, ndio maana wanapinga, wana ajenda ya kufanya vurugu na kuvuruga amani. Lakini
Wajua siku zote damu za watu wasio na hatia waga zinashtaki sana. Yaani ukimwangalia huyu jamaa anaonekana siku yuko smart kwa mbali, lakini ukimsogelea karibu utagundua kumbe ni kichwa boksi. Yaani ni mweupe sana kichwani, mweupe mno. Afu mshikaji zamani alikuwa na akili timamu, unajua. Sijajua kanuni ya CCM ni vipi, ukishapewa uongozi lazima uwe kichaa, uwe taira. Yaani inasikitisha kama ukishaingia CCM, kama mwanzoni ulikuwa una akili timamu, lakini ukishaingia CCM unakuwa kichwa boksi. Sintamshauri mtu yote aingie CCM. Yaani kama ndio hivi, kama ndivyo jinsi ilivyo. Kwa sababu CCM kuna watu kabla wajawa viongozi walikuwa na akili timamu. Ukiangalia kabisa ni watu, ni mindset zao ziko clear. Lakini huwezi amini kama huyu ndio yule mshikaji ambaye miaka 4 iliyopita alikuwa yuko smart. Kwa sababu mtu kama huyu ambaye anaijua katiba, huwezi ukaja mbele za watu kutafsiri eti maandamano ni uvunjifu wa amani. Huwezi, yani kuna kitu hakiko sawa kichwani, kuna kitu hakiko sawa. Sasa hivi anazungumzia habari za itikadi. Lakini hao wa Chadema ndio ambao mliwasimamisha wasifanye siasa. Ni hao ambao hamtaki waongee. Ni hao ambao mmemfungia mwenyekiti wao yuko mpaka sasa hivi anateseka. Mnaongea habari za itikadi. Kama kuingia ukipata uongozi cha CCM unakuwa kichaa, ni bora vijana msiingie CCM kwa ushauri wangu. Kwa kuongelea wanaharakati niwaambie kwamba kazi yenu ni kubwa na inaonekana. Tutawapelekea moto. Na nikwambie tu wewe sijui kiongozi sijui takataka gani. Tunakuja barabarani na hautakaa uamini. Kwa sababu wanatetea udhalimu. Mpaka sasa hivi hawana hoja yoyote ya kujibu. Jibuni wananchi kwa nini wasiandamane? Jibuni kwa nini wasiandamane? Nchi haina amani, damu zinawalilia, takataka nyie.